Bwana Hamisa Mobetto anasema kwamba kabla ya kulala utakiwa kwanza usali.
Ujifunze uwe na mazoea hayo, kwa sababu kuna watu Kuna watu ambao huwa tunafika tunakuanguka.
Ujumbe wake wa kwanza huo.
Sawa, umechoka tunajua, lakini ni swala dogo sana kwa sababu unajua katika dini sisi tumefundishwa kuna kusali kwa kupiga magoti, kwa kusimama, kwa kusujudu, yani kuna unaweza ukalala kwa umelala hivyo ukaomba tu, sio lazima upige magoti. Kama umechoka sana, mwambie tu hata Mungu umelala hivyo hivyo. Umeona?
Kwamba Mungu naomba unilinde usiku huu.
Sio kama eti kusingizia nimechoka mimi sasa nikaomba. Unataka unamwomba, tunamkumbuka Mungu kwa njia hiyo.
Hamisa Mobetto anasema kwamba ndoto yake kubwa ni kuona yeye anakuwa mfano kwa wanawake wengine wote ambao wanamzunguka na wawe proud na yeye Na hawa wanawake siku moja waje waseme kwamba Hamisa akaweza kutimiza ndoto zake ambazo alikuwa anazihitaji kwa muda mrefu sana maishani mwake, na amejaribu kutuelezea hilo mpaka sisi anajionyesha ni kwamba mafanikio yapo.
Wote kabisa. Maishani mwake.
Kwa nini mimi nisiweze?
Kwa nini sio kama Hamisa?
Yaani Hamisa anaomba siku moja wanawake wa hivyo waje wajitokeze wamsifie na kuona kwamba yeye ameweza, kwa nini wao wasiweze?
Kweli. Kwa nini wasiweze?
Au manake Hamisa Mobetto anataka awe mfano kwa watu, kwa wanawake wengine.
Mfano wa watu wengine, Kabisa. Of course, unajua mafanikio hayaji kirahisi, na mafanikio lazima upambane, mafanikio lazima ufanye kazi kwa bidii, ufanye kazi kwa juhudi ili uweze kubadilisha maisha yako ya jana uliokuwa nayo yabadilike.
Ndio.
Kwa lazima ufanye kazi kwa bidii na uwe na matamanio makubwa kwamba mimi nataka nije kuwa mtu fulani.
Ndio.
Yaani mimi nikifikia kama uwezo wa Bill Gates itakuwa vizuri sana. Yaani mtu anakuwa una malengo marefu, japokuwa ni mtu kimwambia nataka niwe kama Bill Gates atasema wewe hivyo siku hizi umeanza kuvuta bangi eh? Unataka kama nani? Bill Gates, wewe umekosa shilingi 1000 kununua nani?
Unakula bangi wewe?
Unasema wewe kama Bill Gates. Malengo, mtu anajua kwamba mimi kuna kitu fulani kisha tiki. Bill Gates namuona huyu hapa kabisa. Unajua watu kama wale. Kwa lakini watu waga lakini una malengo ya kuwa Bill Gates.
Kwa mbona hata shilingi 10? Kwamba ni mchongo fulani ukitiki tu.
Ukishatiki Bill Gates huyu hapa mwana. Yaani tunakaa meza moja, namuona hapa Bill Gates tunapiga naye story. Tunamwambia ni aje na kwaje ndugu yangu, na mnapanga michongo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa maana yake Hamisa anataka kuwa mwanamke wa mfano wa kuigwa
Kutoka Tanzania. Inawezekana, ni issue tu ya, ni issue ya muda nakwambia, na malengo. Akili yako ukiwekea kweli kule na ukafanya kazi kwa bidii ukajituma, kwa nini usiwe? Kama kuna mtu ameweza yeye akawa, kwa nini usiwe? Wewe ni nani?
Kweli.
Kwa lazima nao ukipambana kabisa, ukafanya kazi kwa juhudi, ukamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, kwa sababu yeye ndiye ndo kila kitu. Ukimtanguliza mbele akupe afya uwe mzima kila siku, unaamka salama, utafanya kazi kwa bidii na utafanikiwa.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu ambaye anafanya kazi afa akashindwa kufanikiwa. Kwa
Hamisa Mobetto bwana anapitia changamoto.
sana sana. Anapitia magumu.
Wanasema timu Zari wanasema kwamba eti Hamisa bwana anajaribu kumuiga Zari kwa kila kitu bwana.
Yep.
Juzi juzi hapo Zari akaenda kufanya photoshoot na mtoto wake, baadaye akamwona pia Hamisa naye kaposti bwana.
Yeah, akaja akamwona naye
Kwenye akaunti yake Instagram naye ameposti na yeye yuko pale hivi na mtoto wake.
na mtoto wake. Lakini mbona ni vitu vya kawaida.
Wakasema pia hata wewe bwana la Hamisa kidogo ni la Uturuki bwana.
Kama ni sio la ukweli kwamba mashape ya Instagram ni tofauti na mashape ya live. Kwa Hamisa unayemuona Instagram tofauti na Hamisa utakaye kutana naye live. Lakini bana mdada
Na mtu mmoja akasema kwamba Hamisa Mobetto alienda Kenya akawaangusha sana bwana mashabiki wa Kenya baada ya kumuona kumbe Hamisa hata wowowo hana.
Yupo kawaida.
Mtu mwingine akajitokeza akasema mimi alikuja Uganda akamuona yani uso wake ulivyo tu full pimples za kutosha.
Kamuona full pimples yani. So kwa maana yake tofauti kabisa. Jamani. Watu wanamwandama sana Hamisa, lakini
Kwa Hamisa ni moja kati ya mtu ambaye anapitia majaribu sana.
ndio maana anasema kwamba njia zako zinakuwa ni ngumu kwa sababu wewe wito wako ni mkubwa.
Hamisa huyo.
Hamisa anakuambia hivyo, yani njia zako zinakuwa ni ngumu kwa sababu wewe umeandikiwa kuja kuwa mtu mkubwa. Sometimes kuongewa vile, unajua kuna mtu anaweza kuwa anaongea akakata tamaa na maisha. Kuna mtu anaweza kuwa anaongewa hivi, akisema yani kila siku anakuongea, kwa nini mimi tu basi bora tu niamue tu kujikatisha, nife tu yani, mimi maana dunia nzima inaniandama. Unajua kuongewa sana maneno unaweza kukata tamaa ukasema mimi bora tu nipoteze uhai, nijiue. Lakini ukijiua ni kosa kisheria.
Nali Baba Levo naona bwana aligoma kumwomba msamaha Hamisa. Akasema yeye hajamtukana Hamisa.
Yeah, yes, anasema kwamba mimi nahitaji Hamisa.
Na hadi leo bwana bado amezinda.
Maisha mengine yanaendelea kabisa. Na watu wakawa wanasema, Baba Levo afukuzwe Wasafi.
Mimi nilizania labda atakuja arekebike baadaye.
Baba Levo yule, unajua mimi nilikuja juzi hii kipindi kile anaongea. Ile live nilihisi kama labda alikuwa ametumia hata kinywaji fulani kikali. Sasa lakini baadaye sasa kesho yake akaonekana yupo kwenye ndinga, ana drive yupo na mke wake, alafu tena akarudia yale maneno akasema kumbe jamaa alifanya makusudi na wala sio kama alikuwa hajanywa, kumbe alikuwa fresh, na hapa tena kalirudia hili swala.
Kwa kumbe alikuwa hajanywa wala nini. Kwa hadi leo hajawahi tu kwamba
Hajaomba msamaha, hajaomba msamaha kabisa, maisha yanaendelea. Na waliokuwa wanasema kwamba fukuzo Wasafi na yupo kwenye kipindi cha Mgawani jana alikuwepo na leo tena atakuwepo.
RAYVANNY na nali huyu Hamisa na nali na Hamisa na KAJALA. Mambo yameisha, eh? Mambo ya RAYVANNY na Paula nini?
Yale mambo yaliisha yale mambo. Mimi naamini sote ya sivyo, unasikia bana Steve Nyerere mzee wa kusuluhisha migogoro za Bongo Movie aliweza bana kusimama, aliingilia kati, wakawa wamesolve mambo yakawa yameisha.
Na sivyo amejifollow back bwana.
Sasa hivi naona ukienda pale kwa Hamisa ukimsearch KAJALA utampata, ukienda kwa KAJALA ukimsearch Hamisa utampata.
Walikuwa wamejipiga block.
Walikuwa wameshajipiga block mapema sana, akasema sasa kwa nini niendelee kukaa na mtu ambaye ni mnafiki? Kwa maana yake walipigana block, mambo mengine yameshaisha, mambo yanaendelea. Lakini KAJALA bado ile post yake nilipita, ilikuwa ni jana si juzi, bado ipo ile post bana ile. Si nataka wafute na yenyewe ile bana. Yeah.
Ile sinasimama kama ushahidi.
Lakini sasa kama mambo yameshaisha, kwa sababu hata RAYVANNY pia sasa alimwandikia ujumbe KAJALA akamuomba msamaha, naomba yaishe, ni sisi kama vijana tunapitiwaga nini vitu kama vile, kwa naomba kwa maana yake ameshaisha sasa hivi, walikuwa wanataka wafute hizo posti yote, maisha mengine yaendelee kama zamani, kama vile hakukuwahi kutokea kitu chochote. Lakini mtu akiwa anapita anakutana kale ile nani posti ya KAJALA nyeusi ile tu mikono sijui, afu akisoma pale huyo ujumbe sema Hamisa akamchukua, kwa maana yake wanakuwa vile hawajasameana pale pale, sema kumbe Hamisa, sema kumbe Hamisa hii Hamisa.
Maana yake skendo iko pale pale. Kwa mtu hata kama mwingine alikuwa hajui.
Unakuta mtu ana comment hata jana hiyo anakuja, kumbe Hamisa alifanya hivi. Kwa hiyo nataka wafute zile posti, maisha mengine kwa tujue hawa watu wako fresh.
Okay.
Yaishe kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.